Uingizaji ulio bora.
Uingizaji ulio bora.
Alright? Mchango ulio bora ama uwajibikaji ulio bora. Sawa? Quality input. We are here for the input from our side.
Tuko hapa kwa ajili ya uingizaji kutoka kwa upande wetu.
From our side.
Kutoka upande wetu.
We want to put something.
Tunataka kuongeza au kuweka kitu fulani.
So we want to check something on the quality input.
Kwa hiyo nataka tuangalie kitu fulani kuhusu uingizaji ulio bora.
I want you and me to know this evening,
Nataka wewe na mimi kujua jioni ya leo,
no time is wasted with God.
hakuna muda unaopotea kwa Mungu.
There is no time that can be wasted when a person tarries in God's presence.
Hakuna muda ambao unaweza kupotea bure tu mtu anapoamua kukaa katika uwepo wa Mungu.
When you spend time with God,
Unapokaa katika uwepo wa Mungu haupotezi muda.
you are not wasting. So because you are not wasting,
Na kwa sababu haupotezi muda wako,
make sure your input in that time is qualitative.
kwa hiyo hakikisha kwamba unachokiingiza katika wakati huo kiwe ni kitu ambacho ni bora.
Because there is no any time with God that can be wasted.
Kwa sababu hakuna namna yote Mungu ukakaa mbele za Mungu muda huo ukawa umepotea.
Acts 4 and verse 13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 13.
13. The Bible said there, now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled and they took knowledge of the fact that these people had been with Jesus.
Maandiko yanasema mahali pale. Maandiko yanasema kwamba walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kwamba watu wale walikuwa si wasomi, hawana elimu, ikabidi baadaye ya kutambua kwamba ni kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu Kristo.
4:13 Acts. Yes. Yes. They knew these people had been with Jesus.
Walijua kwamba watu hawa walikuwa na Yesu Kristo.
They knew, they took knowledge of the fact that these people have been with Jesus.
Walijua kwamba watu hawa walikuwa pamoja na Yesu.
They had no any other thing to qualify them.
Hawakuwa na jambo lingine ambalo lingeweza kuwafikisha katika kiwango walichokuwa nacho au ufahamu waliokuwa nao.
It was only because they had been with Jesus.
Ni kwa sababu tu walikuwa pamoja na Yesu Kristo.
We are here for nothing but spending time with Jesus.
Tuko hapa si kwa kitu kingine kile, bali ni kukaa na Yesu Kristo.
So you are spending here, your time here this week must be qualitative.
Kwa hiyo muda wako unaotumia hapa katika wiki hii unapaswa kuwa muda bora.
Make sure you are serious.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unamaanisha.
Make the most of the opportunity here.
Kwa hiyo hebu huu muda, hii fursa iliyopo, hebu ifaidi.
Pour your heart before God.
Mimina moyo wako mbele za Mungu, kwa sababu haupotezi muda.
Because you are not wasting. God is looking unto you.
Mungu anakuangalia.
They took note that these people had spent time with Jesus.
Wale watu wakatambua kwamba hawa kina Petro na Yohana walikuwa pamoja na Yesu.
Something must happen in your life this week.
Kitu fulani lazima kitokee katika maisha yako wiki hii.
You cannot give up other things, push them aside, only to come up here and spend time with the Word of God. You wrestle with the Word of God and still remain the way you are.
Kwamba huwezi kuacha vitu vyote umevitelekeza huko na unakuja hapa kukaa na Yesu Kristo, unapambana katika neno la Mungu, alafu ubaki hivi kama ulivyokuwa.
They took note of the fact that these people had been with Jesus.
Wakatambua kwamba hawa watu si kwa hakuna kitu kingine kinafaa kwa namna hii, ni kwa sababu tu walikuwa pamoja na Yesu Kristo.
Having that knowledge, because he is God himself, Jesus Christ.
Na wakiwa na ufahamu huo, kwa sababu Yesu mwenyewe ni Mungu,
Having the knowledge himself, Jesus having that knowledge.
Yesu mwenyewe akiwa na ufahamu huo,
Remember, he told his disciples,
kumbuka aliwaambia wanafunzi wake,
Peter in particular,
Petro kimahususi,
in the book of Matthew 26:40,
katika kitabu cha Mathayo ile sura 26 mstari wa 40, Yesu akamwambia Petro,
Jesus told Peter, could You stay with me even for 1 hour?
Je, hamkuweza kukaa pamoja nami, kuomba pamoja nami hata kwa saa moja?
Because Jesus knew having him, spending time with him always culminates you somewhere.
Kwa sababu Yesu alijua kwamba unapokuwa na muda pamoja naye, unapokaa na yeye, mara zote huwa inaongeza kitu fulani katika maisha yako.
We are here not in a magic fashion.
Tuko hapa si kwa namna ya kimazingaombwe.
We are not here depending on anybody.
Hatuko hapa tukimtegemea mtu fulani.
No one will be praying for you.
Hakuna mtu atakuombea.
You have to pour your heart before God.
Unatakiwa kumimina moyo wako mbele za Mungu.
You as an individual,
Wewe binafsi.
you will know how to pray this week.
Wiki hii utajua namna ya kufanya sala.
Because no one will be praying for you.
Hakuna mtu yeyote atakayekuombea.
If you don't know how to pray, you will cry.
Kama hujui namna ya kufanya sala basi utalia.
Cry before God.
Wewe lia mbele za Mungu.
Because the Bible says, where two or three gather in my name,
Kwa sababu Biblia inasema popote wawili au watatu wakusanyikapo katika jina langu, hapo nitakuwepo pia.
there will I be also. We are gathered here in the name of Jesus.
Tumekusanyika hapa katika jina la Yesu.
So Jesus is here.
Kwa hiyo Yesu yuko hapa.
Jesus is here. So because he is here, you pour your heart before him.
Yesu yuko hapa. Na kwa sababu yuko hapa, wewe umimine moyo wako mbele zake.
Tell him what you want him to do for you.
Mwambie kile unachotaka akutendee.
He is listening to you.
Anakusikiliza.
He will do it.
Atafanya.
I'm telling you, do it.
Na kuambia atafanya.
Quality input.
Uingizaji ulio bora.
So you have to make sure you put something in this period.
Kwa hiyo uko hapa hakikisha kwamba unaingiza kitu fulani au unaongeza kitu fulani katika maisha yako.
Pour your heart.
Mimina moyo wako.
When attack like now, I can see that we are, everybody's attentive. Everybody's following carefully.
Kama ilivyo sasa hivi naweza kumuona kila mtu hapa yuko makini, ananifuata kwa makini kweli kweli.
So the same applies.
Kwa hiyo vivyo hivyo wakati wa kufanya sala, Mungu yupo hapa.
A time of prayer. He is here. He is here.
Yupo hapa.
Speak to him.
Sema na yeye.
Talk to him.
Mwambie na atafanya.
He will do it. He will do it.
Atafanya.
During this time, you will see something in the name of Jesus.
Wakati wa muda huu utaona kitu fulani katika jina la Yesu.
Second Samuel, you can rush there.
Samueli wa pili
And chapter number 6.
na Samueli wa pili na sura ya 6.
Second Samuel chapter number 6.
Samueli wa pili sura ya 6.
We're going to read from verse number 12. No, verse number, no.
Tutasoma mstari wa 12.
Start from verse number 1. We're going to rush up to verse number 11. Start from verse number 1.
Tutaanza mstari wa kwanza afu tutakimbia mpaka mstari wa 11.
Yes.
Maandiko yanasema, basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000.
Mm-hmm. Yes.
Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu.
Now, David, this was the time as a king, he was going to bring back the Ark of the Covenant,
Huu ni muda mfalme alikuwa anakwenda kuirejesha sanduku la agano
which was not in his city.
ambalo alikuwa katika ule mji uliotakiwa,
Keep on reading.
lililoitwa kwa jina la Naam, jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani.
Yes.
Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku.
Yes.
Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahala pale Peres Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti.
So, because God had killed a man,
Na kwa sababu Mungu alikuwa amemuua,
David as a king postponed the business of bringing the ark into his city.
Daudi kama mfalme akairisha zoezi la kuleta sanduku la agano katika mji wa Daudi.
He postponed it.
Akairisha.
He postponed all other programs.
Aliairisha mambo mengine yote.
Now the Ark of the Covenant, read now. What is happening? It was placed in the house of one man there.
Sasa na sanduku hili kwa hiyo likawekwa katika nyumba ya mtu fulani pale, tusome
Now verse number 11.
mstari wa 11. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed Edom na nyumba yake yote.
And God blessed Obed-Edom because the Ark of the Covenant, the Ark of God, stayed in his house.
Mungu alimbariki Obed Edom kwa sababu lile sanduku la agano, sanduku la Mungu lilikuwemo ndani ya nyumba ya Obed Edom.
The time of God's presence there transformed his life.
Wakati wa uwepo wa Mungu huwa kuna mgeuko wa maisha.
When you keep on reading,
Ukiendelea kusoma mahali hapa,
the news reached King David
habari zikamfikia mfalme Daudi
that God had blessed Obed-Edom because of that Ark of the Covenant.
kwamba Mungu amembariki Obed Edom kwa sababu ya lile sanduku la agano lililo katika nyumba yake.
So David had to rush.
Kwa hiyo Daudi ilimpasa kufanya haraka.
He became envious.
Akawa na wivu.
He was caught by envy.
Akashikwa na wivu.
The man was blessed beyond measure.
Yule mtu Obed Edom alibarikiwa kuliko maelezo.
For you to be blessed until the king gets the news, that is peculiar.
Wewe kubarikiwa mpaka taarifa zinamfikia mfalme, ili si jambo la kawaida, ni jambo la kipekee.
So this is a peculiar time for you.
Kwa hiyo huu ni muda maalum na muda wa pekee kwa ajili yako.
We will be pouring our hearts before God
Tutakuwa tukimimina mioyo yetu mbele za Mungu ndani ya siku hizi 7, kuanzia leo mpaka Jumapili.
in these 7 days, starting from today up to Sunday. If you mean the business,
Ikiwa utamaanisha kufanya sala katika muda huu,
if you put the quality time,
kama utaweka muda ulio bora,
if you put the quality strength,
kama utaweka nguvu zilizo bora,
if you put the quality intellect,
kama utaweka akili na ufahamu ulio bora,
everything about you, when it is qualitative during this period,
kila kitu kukuhusu kama kitakuwa katika kiwango cha ubora,
the story of Obed-Edom will be shit to you, will be minimal to you.
habari hizi za kubarikiwa kwa Obed Edom itakuwa si kitu kwako, kwa sababu utabarikiwa zaidi ya Obed Edom.
Minimal. I'm telling you. You will see God and people will see your life being touched by the finger of God.
Utabarikiwa na Mungu na watu wataona maisha yako kwamba yameguswa na Mungu.
So if you are ready to have the quality input during this period,
Kwa hiyo kama uko tayari kuwa na uingizaji ulio bora katika kipindi hiki, nataka usimame katika miguu yako.
I want to jump up on your feet. I want you to jump up on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.
You need quality input in your intimacy, right?
Uingizaji ulio bora katika mahusiano yako
Starting from today up to Sunday.
kuanzia leo mpaka Jumapili.
It doesn't matter. Even if you are planning, maybe you will see in December.
Hata kama unapanga kwamba utafanya dhambi mwezi wa 12,
God will bless you this week.
Mungu atakubariki wiki hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
God will do something for you this week.
Mungu atafanya kitu kwa ajili yako wiki hii.
So if you are ready, I want you to make the prayer of commitment.
Kwa hiyo ikiwa uko tayari, nataka ufanye sala ya kujitoa, ya kujikabidhi.
As we are beginning today,
Tunapoanza leo, jikabidhi mbele za Mungu.
commit yourself before God. That God, I need a quality time.
Mwambie Mungu, Mungu nahitaji muda bora na wewe.
I know on my own I cannot do it.
Ninajua kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi kufanya,
It is not by power, not by might, but by the Holy Spirit.
kwamba si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, I surrender myself to you.
Roho Mtakatifu, nisaidie.
I commit myself to you.
Ninajikabidhi kwako, nisaidie.
Help me. I am determined to have the quality input.
Nimedhamiria kuwa na uingizaji ulio bora, na ninajua kwa nguvu zako au kwa msaada wako nitashinda, nitafanikiwa.
And I know by you, with you, I will score the score. I will succeed. Now lift up my voice.
Kwa hiyo inua sauti yako kwenye sala hiyo ya kujikabidhi mbele za Mungu.
Do that prayer of commitment. Do that prayer of commitment.
Jikabidhi kwa Mungu.
Do that prayer of commitment.
Fanya sala hiyo ya kujikabidhi kwa Mungu.
Do that prayer of commitment.
Fanya sala hiyo ya kujikabidhi kwa Mungu.
Dedicate yourself before God.
Jiachie kwa Mungu.
Let Him help you.
Mruhusu Mungu akusaidie.
Go, we are beginning with you.
Tumepewa
Are beginning with you, Lord.
Mungu, tunaanza pamoja nawe.
We know with your help we can make it.
Tunajua kwa msaada wako tunaweza kufanikiwa.
We cannot be proud of anything.
Hatuwezi kujivunia chochote, lakini ni kwa Roho wako Mtakatifu.
But it's by your Holy Spirit. And we know it's you alone who has put the desire in our heart also.
Na tunajua kwamba ni wewe peke yako uliyeweka shauku hii ndani yetu pia,
Because you want us to be well.
kwa sababu unataka tuwe,
You want us to be well, to be well, to be fine.
kwa sababu unapenda tuwe na afya njema.
Lord, we commit ourselves unto you.
Kwa hiyo e Bwana, tunajikabidhi kwako.
We commit the entire period from today up to Sunday unto you.
Tunakabidhi wiki nzima kuanzia leo mpaka Jumapili, e Bwana.
Help our intellect.
Mungu, saidia ufahamu wetu, saidia nafsi zetu.
Help our souls. Lord, let this flesh not go contrary to your will.
Mungu, huu mwili usiende kinyume na mapenzi yako.
Let us be aligned with your will.
Mungu, tusaidie kuwa sawasawa na mapenzi yako.
Lord, we surrender to you.
Bwana, tunajiachia kwako.
We know, Lord, you are more than ready to bless our lives.
Tunajua Bwana uko tayari kuyabariki maisha yetu.
Father, we know you are more than ready.
Baba, tunajua uko tayari,
Because you have not called us to seek you in vain.
kwa sababu hujatuita tukutafute bure.
You have called us for a profiting.
Umetuita kwa ajili ya faida.
Lord, we surrender ourselves unto you.
Bwana, tunajiachia kwako.
Let your will, Lord, in tabernacle with the every one of us.
E Bwana, acha mapenzi yako yakatuatamie.
We bless your name, Lord.
Tunalibariki jina lako Bwana, tunakushukuru.
We thank you.
Shukuru.
Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru.
Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.